TVGrace presents the inexpressible words of God, the gospel of grace, on the lips of Jesus Christ man. Abba Father.
Mengi yanafanywa na kidogo sana. Lakini inategemea jinsi mapenzi yanavyotungwa. Angalia, kuna watu wananiambia, mtume, nitapanda dola milioni hivi karibuni. Na wakati mwingine wanaendelea kwa miaka 10 kusema hivyo. Mimi pia. Ninachofanya ni kukuambia napokea kana kwamba nilisema jana. Kwa sababu hayo ni mapenzi ya hiari. Ingawa sina, lakini kumbuka kuwa ikiwa ningekuwa nayo ningeitoa. Na hivyo kuna watu wengi. Na kuna maungamo makubwa sana. Lakini utashi hutangulia, kwa sababu ikiwa hakuna utashi haifai kitu. Kwa sababu basi unatoa kwa ajili ya kutoa. Kuna watu wanatoa hivi, oh, nilimpa kwa sababu alinitia huruma. Nilimhurumia. Hivi ndivyo dini inavyotoa. Hiyo ni sadaka, sadaka kidogo huko, hahaha. Naam, basi nadhani kwamba kuangalia kwa makini wakati. Kuna mstari wa kibiblia ambao kila wakati ulivutia umakini wangu. Na inapatikana katika barua ya kwanza kwa Wakorintho sura ya 13 mstari wa 8 hadi wa 13. Tuisome na tujifunze hapo. Kila mtu akishapata sema haleluya. Na kufikiria kuwa ulisema haleluya hapo awali. Je, unajua ulivyosema? Umesema haleluya. Lakini mara tu ulipoangaziwa unasema hiyo haiwezi kusemwa tena. Upendo hauachi kuwa. Lakini unabii walimaliza kuzungumza juu ya siku zijazo, kwa sababu Paulo alijua kwamba wangeendelea kutoa unabii. Kwa kweli anafanya unabii hapa yeye mwenyewe, kwa sababu kulikuwa na nafasi huko. Unabii utaisha. Na wataacha nini? Lugha. Angalia, lakini mpaka kamili ifike, anasema, na lugha zitakoma, na nini kitatokea kwa sayansi? Je, sheria? Sayansi, kwa sababu sayansi haikuisha. Kwa sababu tunajua kwa sehemu na tunatoa unabii kwa sehemu. Lakini tazama anachosema. Zaidi wakati kamili inakuja. Kisha kile kilicho katika sehemu kitaisha na kile ambacho ni sehemu. Unabii, lugha. Nilidhani kwamba wakati alisema wakati kamili inakuja, ilikuwa wakati mwisho unakuja, kwamba tukio zima limekwisha. Na wakati huo tulifikiri kwamba Kristo anakuja na ulimwengu ungeisha, kwamba ungelipuka, na ndivyo ilivyokuwa. Lakini Paulo alisema ukamilifu ukija, sasa ulio mkamilifu ni upi? Anasema kwamba ndipo lugha zilikoma, na ni kweli, hatusemi tena kwa lugha zilikoma. Walisimama katika huduma hii kwa sababu ukiishia hapa kuzungumza lugha ni tamasha ambalo halikaribishwi sana hapa. Utamvutia nani kwa hilo? Ikiwa hiyo ni kitu ambacho kilisimama. Zaidi ya hayo, sikiliza kile nitakuambia. Sikiliza nitakachokuambia. Paulo anasema kwamba wakati mtu anazungumza kwa lugha, anazungumza moja kwa moja juu yao, anazungumza mafumbo. Na mtu anaweza kusema, hey, hiyo ni muhimu sana. Lakini kuna umuhimu gani wa wewe kuongea na Mungu kama Mungu anajua na wewe unajua? Unaachwa bila matunda. Inasema kwamba unaponena kwa lugha, kwa lugha zisizojulikana, lugha za malaika, kutoka kwa nafsi yako, kutoka kwa roho yako. Kwa sababu wewe ni malaika. Ndani wewe ni malaika. Habari. Kwa sababu kuna watu huko nje wanasema, watu hao wanasema ni malaika. Mkaidi, na wewe utakuwa nini? Farasi. Roho na malaika ni sawa. Sisi sote ni malaika. Hiyo ni aina ya dhahiri. Hiyo hapa ni ya watoto, kama vile shule ya Jumapili. Wanasema hapana, hapana, mimi sio malaika. Angalia wanachosema, mimi si malaika. Vema, kama wewe si malaika, basi sijui wewe ni nani.
Basi wewe ni mwana wa upotevu na hata mwana wa uharibifu ni malaika wa upotevu. Kweli huwezi kukataa utambulisho wako uliyebarikiwa. Kwa hivyo sasa angalia hii, angalia hii. Je, unajua kwa nini wakati mkamilifu alikuja ulimi ungeisha? Kwa sababu wakati ulikuwa unakuja ambapo mwana wa Adamu angefika. Kwa nia ya Kristo. Na kisha alikuwa anaenda kutupa siri ya maneno ineffable. Na kisha mafumbo hayo ya maneno yasiyoweza kusemwa ni yale ulionena kwa lugha hapo awali ambayo hukuelewa. Habari. Ndiyo maana hauzungumzi lugha tena ikiwa tayari unaijua kwa Kihispania ni bora zaidi kuliko Kihispania. Baba Abba. Hebu fikiria kama Mpentekoste atakuja pale na kuniambia ramakasamarakatarama. Lakini tazama, afadhali kusema Wakolosai 2:10 kwamba katika yeye sisi ni kamili na hatupungukiwi chochote. Hapa Kipentekoste inaanguka. Hapa kanisa la Kipentekoste ni mtoto. Ndiyo maana Paulo aliwaambia, ninyi ni watoto katika Kristo, naliwanywesha maziwa kwa sababu hamkuwa na uwezo wala hamwezi hata kufanya hivyo. Pablo hakuweza kuzungumza na watu hao. Ndiyo maana alizungumza na kanisa kwa Wakorintho kuhusu karamu takatifu, kwamba nywele ndefu juu ya mwanamke ni ishara ya mamlaka. Lakini alikuwa akizungumza na watu wa kimwili. Nilikuwa nikizungumza na watu ambao hawakujua maneno yasiyoweza kusemwa. Angalia, waliendelea kunena kwa lugha, kila kitu kilikuwa katika lugha. Basi akawaambia, yana manufaa gani hayo ikiwa lugha haina tafsiri? Kuna faida gani ukinena kwa lugha? Kuna Wakatoliki wenye karismatiki sasa wenye mchezo wa kunena kwa lugha. Hiyo hapa ni ya kitoto. Hiyo ni zaidi ya hapa. Hebu wazia kwamba unatoka huko kama unavyofanya katika makanisa hayo, eti unacheza na kunena kwa lugha ai. Hebu fikiria, tungesema acha mtu huyo wazimu. Lakini lugha ni zawadi. Kinachotokea ni kwamba ni miaka 2000 nyuma. Ni ya zamani sana. Haha. Hivyo, mstari mwingine unasemaje? Nisamehe, weka ndani. Inasema nilipokuwa mtoto, mtoto katika Kristo. Nilipokuwa mtoto, nalisema kama mtoto mchanga, nilifikiri kama mtoto mchanga, nalihukumu kama mtoto, lakini nilipokuwa mwanamume, niliacha jinsi nilivyokuwa mtoto. Sikiliza hili sasa, tunaona kupitia kioo miaka 2000 iliyopita. Na vilikuwa vioo vya ubora duni, vioo vya kung'aa, aina ambazo zilitumika kutafakari, ambapo hukuona uso wako. Havikuwa miongoni mwa vioo vya kukuza ambavyo wanawake sasa wanatumia mahali ambapo wanaweza kujiona hata kidogo. Haikuwa hivyo, lakini kilikuwa kioo kidogo kisicho wazi. Anasema sasa tunaona kupitia kioo kwa giza, Paulo alisema. Zaidi basi, wakati kamili unakuja. Ona kwamba wakamilifu walikuja na ujio wa huduma hii. Katika 1973 ukamilifu ulikuja duniani. Tazama, kamili itakapokuja, basi tutaonana uso kwa uso. Ndiyo maana sasa huna haja ya kumtafuta Mungu mawinguni au kusema hi Mungu yuko wapi. Ikiwa ni uso kwa uso. Sikia hii, wakati huo anasema sasa najua kwa sehemu, lakini basi nitajua kama nilivyojulikana. Je, tayari unajijua kama ulivyojulikana? Unajua, leo nilikuwa nasoma baadhi ya barua kwa sababu huwa zinanipa barua nyingi nikisafiri na inachukua miezi mingi kuzisoma, huwa narudi nyuma, hata watoto wananiandikia barua nyingi. Lakini leo nilikuwa na kifurushi kidogo nilichokuwa nimebakiza kutoka kwa Krismasi na barua ambazo unaniandikia. Ninajua kwamba ni njia ambayo unaeleza kile kilichotokea kwako na mimi nikazisoma. Na naona kwamba wengi wengi ni kuhusu na ni kutoka kwa watu ambao wamekuwa hapa kwa miaka mingi. Mtu fulani aliniandikia, uliponishika mikononi mwako, uliponya majeraha yangu yote. Na nikaridhika. Mwanamke aliyebarikiwa ambaye amekuwa hapa kwa miaka 10 aliniambia. Lakini karibu barua zote zinasema kitu kimoja. Nilikuwa na utupu, sikujua mimi ni nani.
Nilihisi hivyo, nilihisi mbali. Naam, ninamaanisha neno hili linajaza mapengo makubwa katika maisha ya watu. Ndiyo maana dini imefanya uharibifu mkubwa, kwa sababu dini inakupa kila kitu isipokuwa utambulisho wako wa kiroho. Dini hufanya kazi kwa nje: usivaa, usiivue, usiipendi, usiiguse, usishughulikie, usifanye. Kuwa mwangalifu jinsi unavyovaa mwenyewe. Angalia, suruali haipaswi kuwa fupi, sketi inapaswa kuwa ndefu, kila kitu ni nje. Sasa kamili ni ya ndani. Na hapo ndipo dini imeshindwa kwa miaka 2000, hakuna mtu aliyeingia ndani ya maisha. Hakuna mtu. Hakuna dini. Alikuwa amefika ndani kwa sababu Bwana alijiwekea hayo yeye mwenyewe. Yeye ndiye aliyekuja kujenga kanisa. Alisema hivyo. Ni zaidi sana katika mwili, roho iliyokuwa ndani ya Yesu Nazareti ilisema, nitalijenga kanisa langu. Alisema hakuna mwingine. Akasema mimi. Angalia ulichosema Petro, chini ya maungamo hayo uliyosema, nitalijenga kanisa langu. Ina maana kwamba roho iliyokuwa ndani ya Yesu wa Nazareti tayari ilijua kwamba ingejidhihirisha katika nyakati hizi. Na hivyo ndivyo anavyofanya kulijenga kanisa. Na ikiwa Bwana haijengi nyumba, wanafanya kazi bure. Ndiyo maana mwanadamu mpaka siku hizi hajaweza kujenga kanisa lolote, kama kanisa hili hakuna. Kwa hiyo nini kinatokea? Dini hiyo, kushindwa kwa dini ni kuwafanya watu wasiwe na furaha kwa miaka 2000. Kwa hivyo, mtu huyo hana utambulisho. Angalia, unapotengeneza utambulisho wa mtu, hata kama hana pesa, ana matarajio kwamba hata akiwa katika hali hiyo ni ya muda. Kwa sababu sio tu mambo yako ya ndani yanakutambulisha, lakini pia inakupa nyenzo za kuzungumza na hali zinazokuzunguka. Hii ni nyepesi na ya muda. Mungu daima huniongoza katika ushindi, akiita vitu ambavyo haviko kana kwamba ndivyo vilikuwa. Baadhi yenu mmekuwa na fursa ya kukosa pesa. Kujifunza. Nilipofika hapa, naam, niliishia kukaa kwenye nyumba ya baadhi ya jamaa zangu. Dada yangu aliyezaliwa baada yangu ameolewa na Mcuba. Na kisha Mungu aliponiambia nihamie hapa, baba yangu aliponiambia nihamie Miami. Naam, niliwaita na kuwaambia, hey, chumba hicho ulicho nacho nyuma, kinachoitwa ghorofa ya mkwe. Chumba wanachotumia kwa wakwe. Kwa hiyo nyumba yao ilikuwa na chumba kimoja. Ndiyo maana niliwaambia, kwa hiyo unayo tupu. Ndiyo, wiki hii itakuwa tupu. Tafadhali niachie hicho chumba. Kwa sababu amri ya Mungu ilikuwa iende huko. Na nilifika, fikiria, na watoto watano, saba kwenye chumba kidogo. Lakini wazo lilikuwa ni kufika huko, sio jinsi nitakavyofika. Baada ya kufika, hilo lilikuwa jambo muhimu. Kwa hiyo nilikuwa nawaambia, na sikuwa na kitu. Hata mimi niliona muujiza mkubwa sana nilipoenda uwanja wa ndege na familia yangu yote. Na nikauliza tikiti wakati mashirika ya ndege ya mashariki bado yapo. Yule bibi alinipa tikiti. Aliifuta kadi akaidhinisha kwa tikiti. Ndipo nikamwambia, lakini hizi ni tikiti zote. Hapana, hapana, hiyo ni kwa ajili yako. Kwa familia pia. Ndiyo, na kwa sababu nilikuwa na haraka hakuangalia mkopo tena. Angalia kwa nini alinipa. Kisha akanipa tiketi nyingine na kuniambia saini hapa. Na nilinunua zingine. Tiketi 6 kwa sababu mstari wa mkopo yenyewe ulikuwa karibu $100. Sijui hata nilinunuaje, nikitembea huko kwa imani. Hahaha, haya. Kisha wakati wa Krismasi ulifika na nilikuwa na watoto wangu watano. Kama familia tulikusanyika kwa sababu ilikuwa Krismasi. Na katika ghorofa ambayo ilikuwa nyuma ya nyumba vizuri, sote tulikutana. Na shemeji yangu ana pesa, ni mfanyabiashara mwenye mafanikio na kadhalika, nao walikuwa na mti mkubwa wa Krismasi na watoto wote walikuwa na wanasesere. Na mimi na watoto watano. Na nikamwambia, kisha nikamwambia Nidia, hey Nidia. Nina takriban $50, kwa hivyo lazima tuone jinsi tunavyoisimamia.
Jambo ni kwamba wakati bado haujafika, lakini bado kuna fursa. Amen. Huwezi kusema kwamba sisi ni kushindwa kwa sababu hatukuweza kununua midoli wiki chache za kwanza. Lakini ikiwa pesa inakuja siku ya 20 au ikiwa inakuja kabla ya siku hiyo, basi wazo ni kwamba pesa hufika. Lakini juu ya uso wetu lazima tuonyeshe kwamba kila kitu ni sawa. Hatupaswi kamwe kuonyesha kwamba kuna uhitaji. Angalia, sina Hapana, hapana, kwa sababu basi malaika hakutumikii na huchanganyikiwa. Wewe kwa kuwavutia wengine, kwa kuonyesha kuwa wewe ni hivyo. Kwa hiyo malaika anasema jinsi gani? Hii ni nini? Kwa sababu malaika anakuchunguza. Na tazama, shemeji zangu hata hawakugundua. Kijana, nimefika tu kutoka safarini, natoka Puerto Rico. Karibu sikufika. Na kisha hey, nilimwambia Nidia, inaweza kuwa kwamba barua pepe ilifika. Ninasubiri barua kadhaa. Na kisha tunapofungua barua pepe, kulikuwa na ofa bila malipo kwa Sears. Walikuwa wamegairi kadi yangu. Kwa sababu mikopo yangu ilikuwa inaathirika, huoni kwamba niliacha kila kitu. Na basi kwa sababu hiyo waligairi. Lakini waliponirudia, inaonekana kama kompyuta ilifanya makosa na kunipa mkopo wa $5,000. Kwa hivyo nilimwambia Nidia, niliyokupa asubuhi ya leo imebadilika kabisa sasa. Tazama jinsi unavyoshughulikia hilo, lakini kutakuwa na zawadi kwa wavulana wote. Lakini inamaanisha kwamba haitutambui tu na kutupa utambulisho, lakini pia inatupa nyenzo za kukabiliana na hali. Namaanisha ikiwa una kipimo. Ikiwa huna kipimo, unazama kwenye glasi ya maji. Unasema hapana, hii haifanyi kazi, hii ni kashfa. Mtume ana ndege na hata baiskeli sina. Kwa hivyo unafanya kazi, unajilinganisha mara moja na unazama. Na unasahau kwamba mimi na familia yangu wakati fulani tulikaa kwenye gari tulilokuwa nalo. Watoto waliniambia, baba, usije kunitafuta mbele ya shule na gari hilo. Tafadhali simamisha mtaa mmoja mapema na tutatembea ili marafiki zetu wadogo wasituone kwenye gari hilo kuukuu. Namaanisha kila kitu kina wakati wake. Inabidi Paulo alisema kwamba mfanyakazi kama mkulima lazima apande kwanza ndipo avune. Lakini mwanzoni haikuwa rahisi. Hata hivyo, ona kwamba Mungu alikuwa akinipa mimi mwanadamu Yesu Kristo nafasi kufika, kwa sababu nilipaswa kufanywa upya pia. Nilikuwa Mkristo wa kwanza pia. Hakukuwa na Ukristo ulimwenguni hadi 1973. Habari, nilikuwa wa kwanza. Nilikuwa wa kwanza nilianza kuelewa maneno haya mapya ya ufalme. Na kisha wakanituma niiweke kwa vitendo. Labda nilikuwa nawaambia kwamba niliwahi kupata poison ivy, ugonjwa wa ngozi, sijui jinsi ya kusema kwa Kihispania, lakini ni mmea unaosababisha allergy na inaitwa I.
¿Ah? Pringamosa.
Na hiyo inatoa allergy kali kwa mwili. Na kisha ikaanza kuenea na kufikia miguu, kifua kizima, mwili mzima. Na kisha nikasema, ikiwa haifiki usoni mwangu, basi ninaweza kuvaa suti na hakuna mtu atakayeona. Ndiyo, ni kweli ngozi iligeuka kuwa nyekundu sana. Hiyo ni kali sana. Ndipo nikasema usinielezee usoni kwa sababu basi siwezi kuhubiri. Fikiria, nilijivuna nikizungumza juu ya ustawi na afya. Na hata nikiumwa nahubiri uponyaji hata kama unajidhihirisha. Lakini wakati huo nilikuwa naanza tu. Hebu wazia, mhubiri mkuu wa uponyaji na kila kitu kimevimba. Kwa hiyo ilibidi niweke kwa vitendo. Na ninakumbuka hilo. Ilikuwa Alhamisi na Jumapili ilinibidi kuhubiri, lakini ilikuwa ikienea upande huu hapa. Naam, ilinisumbua sana. Na niliwaambia mwili wangu, nakupa agizo, usinidhalilishe tena. Nilijitangaza ni mzima kwa imani, ama utapata afya au tutakuwa na matatizo.
Ninasema kwa sababu wakati mwingine mtu hukasirika sana juu ya mambo fulani. Na nakumbuka hata Nidia alikuwa anaogopa, akaniambia, nini kimetokea? Na nikamwambia alaji yangu imeisha. Na nilikuwa na afya njema. Na nikasema, hey, subiri. Hayo ni maelezo ambayo roho inakupa hapo. Kwa hiyo nilianza kusitawisha afya hiyo. Ninakiri ili kuzuia ili nisiwe mgonjwa. Singoji kuwa mgonjwa ili kukiri uponyaji. Ninaamka asubuhi na kusema kwamba mimi ni mzima na nimekamilika. Sema kuwa wewe ni mzima hata bafuni. Daima kufanya hivyo. Na mpaka sasa sina hata bima ya afya. Ninamaanisha kila wakati kuna muda mfupi, kwa hivyo kuwa mwangalifu. Daima huonekana. Kweli nilipata hepatitis 3 zilionekana. Kwa hiyo fikiria, siwezi kununua bima ya afya kwa sababu mara moja wananiondoa. Siwezi kuomba bima ya afya kwa sababu mwili huu ni sawa na kondoo wa kuchinjwa. Nilicho nacho ndani ni kifo. Haha, nasema katika mwili, katika mwili, katika mwili. Lakini hata hivyo ninaenda. Kwa imani ninaishi katika imani. Ninaishi kwa imani kwa kile kilichoandikwa. Lakini siendi kwa daktari, kijana. Hata nikiona jehanamu inawaka wanavyosema, hata nikiona moto, hahaha, siendi huko maana siwezi tena. Siwezi tena kwa sababu mahali nilipofikia siwezi tena kukataa hilo. Kweli, lakini hiyo ni mada nyingine. Twende tukamwone Tito 1:10 ambalo tumesoma mara milioni, lakini hebu tujue udanganyifu wa tohara ni nini. Kwa sababu inasema kwamba wale wa tohara, yaani wale mitume 11, ujumbe wa Yesu wa Nazareti, ujumbe wa Wakatoliki, wa Waprotestanti wote duniani kote, ni ujumbe unaovuruga. Hivyo ndivyo wanavyohubiri huko. Lakini kukua katika neema hakuhusiki na hilo. Hapa kutotahiriwa kunahubiriwa peke yake na kwa pekee bila kuiongezea au kuondoa. Sasa Tito anasema, ni Paulo akizungumza na Tito, alimwandikia hivi kwa sababu bado wako wengi wakaidi na wasemaji wa ubatili. Anasema, tazama, wanenao ubatili. Je, unakumbuka walipokuambia Bwana atakapokuja tutapita katika njia za dhahabu na katika bahari ya kioo? Kweli, ikiwa huwezi kustahimili ukweli kwamba nina pete hapa, kweli haungeweza kustahimili hilo hapo awali, kwa sababu dhahabu ilikuwa dhambi na ubatili. Na mnakumbuka walipotuhadaa kwa maneno hayo ya upuuzi, zaidi ya jua, zaidi ya jua. Wakati ninakufa hapa, nina nyumba, lakini hapa sina chochote. Hapana, unakumbuka nyimbo hizo? Wazungumzaji wa ubatili siku zote wanatumia muda wao kuzungumza. Wakati Bwana atakapokuja, wakati hii imekwisha, basi kutakuwa na bahari ya kioo. Kwa nini unataka bahari ya glasi? Nadhani hakutakuwa na samaki huko. Hakuna chura kwa sababu imetengenezwa kwa glasi. Mitaa ya dhahabu, kwa nini unataka kuwe na mitaa ya dhahabu? Je, una mpango wa kuwa na gari huko na kuchafua dhahabu, au kwamba utakuwa na mambo mengine? Ndiyo, kwa sababu wanafikiri hivyo. Nilisikia kwenye TM kuwa ni chaneli ya kifahari. Nilimsikia mtu kichaa akisema kwamba walimpeleka mbinguni na kwamba Yesu Kristo alikuwa na urefu wa kilomita 2. Hapana, hapana, samahani, Baba alikuwa na urefu wa kilomita 1. Naye mwana alikuwa wa kimo cha mwanadamu, yaani Yesu Kristo. Ndipo Yesu Kristo akamwambia, njoo nitakuonyesha, na akamchukua. Na kulikuwa na lifti iliyotengenezwa kwa almasi. Almasi pekee, hivyo vifungo vilifanywa kwa kitu kimoja. Lakini ni nini wazo la hilo? Hao ni wasemaji wa ubatili. Wanazungumza tu juu ya ubatili, mambo ambayo hayahusiani na Injili ya watu wasiotahiriwa. Lakini kumbuka kwamba Yohana daima alikuwa akiona maziwa ya moto na kiberiti. Kwa hivyo, kwa nini wachukue roho yako na kuitupa katika ziwa la moto? Ikiwa roho hazifanyi, wanachoma, roho haishiki. Kwa hiyo moto unaoongelewa hapo ni ule moto unaojua, unaowaka, unaosababisha majeraha, unaokutengenezea malengelenge na kusababisha uvimbe. Kwa hivyo ni nini wazo la hilo? Hofu ambayo tohara inatupa haina maana. Hiyo ni kuzimu ya Dante, hapo unaona roho za toharani.
Na sehemu tatu kama hiyo, unaona shetani mwenye ngozi iliyotiwa ngozi, rangi ya mkaa, na watu kama hao. Lakini ikiwa Biblia inasema kwamba shetani alikuwa malaika, malaika mzuri, kiumbe wa Mungu, Mungu hafanyi ndege wa namna hiyo. Basi watu hawa ni wasemaji wa ubatili, ni wakaidi. Kwamba ikiwa bikira alionekana inamaanisha kuwa ana ujumbe ambao umefichwa na watatuambia. Unaiona? Yote hayo ni hofu na mambo hayo yote ni ubatili. Hao ni wasemaji wa upuuzi. Nimechoka na hilo. Kuwasikiliza wale watu wanaosema ubatili, uongo na mambo yasiyo na maana. Malaika mkuu Mikaeli akipanda nyoka mkubwa kiasi hicho. Ni ishara, zote hizo ni ishara. Kwa hiyo watu, hebu fikiria, ulipokuwa mtoto ulisikia mambo mengi sana. Kinachomfanyia mtoto ndicho hicho. Inamdanganya kwa sababu akili yake imejaa hofu. Na kisha kwa sasa wanamwona kuhani anayekuja. Heshima sana. Na kisha uzoefu wao wakati mwingine na makuhani hao. Na mama mtawa akiona wewe ni mkono wa kushoto, basi anakulazimisha uandike kwa mkono wako wa kulia. Kwa ajili ya Mungu siwezi kuandika kwa mkono wangu wa kushoto, naandika kwa mkono wa kulia. Hata nikijaribu siwezi, kwa sababu vinginevyo ningeandika upuuzi mkubwa sana. Na vizuri, uzoefu huo unao, kwa mfano wale waliosoma katika shule za Kikatoliki. Na unafiki uliokuwepo, wale wavulana wanaoacha shule hizo za Kikatoliki hawataki kujua kuhusu dini kwa mambo walioyaona huko. Turudi kwenye aya ya 10. Kwa sababu kuna watu wengi wakaidi, wasemaji wa ubinadamu na wadanganyifu. Sikia hili. Na wadanganyifu hasa wale wa tohara. Ndiyo, kwa sababu kulikuwa na Masadukayo, kulikuwa na Mafarisayo. Lakini hapa anazungumzia wale wa tohara. Mitume 11 wa Yesu wa Nazareti ndio wadanganyifu wakubwa. Kuanzia Petro na Yohana. Yohana hata alisema kwamba Yesu Kristo alikuwa mwanasheria. Ndiyo, wazo lao si kujionyesha kuwa umesamehewa kabisa. Wazo lao ni kukuambia anakupenda na kukusamehe, lakini unahitaji zaidi kidogo kuwa kusamehewa kabisa. Ikiwa mtu yeyote amefanya dhambi, tuna wakili kwa Baba yetu Bwana Yesu Kristo. Na tangu lini Kristo amekuwa wakili? Ikiwa alitatua kesi hiyo miaka 2000 iliyopita. Ndiyo, wazo lao ni kutafuta njia ya kukufanya uendelee kudanganywa na kurogwa. Hivi ndivyo dunia ilivyo leo. Lakini wale wachungaji wanaotukosoa hawawezi kutoa zaidi. Mtu anataka kuwa wakati mwingine walikuwa wa kawaida zaidi au zaidi kueleweka. Lakini hawawezi kutoa zaidi. Wachungaji hao wote wote kutoka Miami. Hebu tuzungumze kuhusu eneo letu. Sijaona mchungaji wa kawaida huko. Yaani wajuaji wanatoka, ila ni kwa sababu ni lazima wasome, maana wasiposoma wana pazia ambalo hawawezi kuona. Tuendelee na aya ya 11. Tazama inavyosema. Ambao midomo yao lazima ifunikwe. Kwa usahihi angalia, unawezaje kufunika kinywa chake? Sasa kuna mkanda wa wambiso, ni alumini. Lakini ikiwa tunaitumia basi tunawadharau, sawa? Anasema walivuruga nyumba nzima. Je, hawawezi kuharibu nyumba yako? Wanakuudhi. Hao watu wanakuudhi, kidogo kidogo wanakuudhi. Unaenda kwa mchungaji na unamwambia, angalia, hii inatokea kwangu. Na anakujibu, je, ulifunga? Kwa mfano, naumwa kichwa, nikifunga inabidi wanipeleke makaburini. Lakini wanakuambia unapaswa kufunga. Halafu wanakuuliza, je, umesoma Biblia hivi majuzi? Hapana, sikuweza kwa sababu ninaumwa na kichwa. Nimekuwa na shida kwa sababu yake. Ah, lakini ikiwa husomi Biblia, basi mapepo yataingia ndani.
Vipi mapepo yataniingia? Bila shaka, kwa sababu shetani ni kama simba angurumaye. Kwa hiyo ili kuzuia mapepo yasiingie ni lazima uombe na kusoma Biblia ambayo ndiyo pekee itakusaidia kuzuia hilo lisitokee. Kisha hilo linaanza kufanya kazi, linaanza kukukera, unaanza kuhisi mambo kwa sababu mwili una uchawi. Sifa mojawapo ya mwili ni uchawi. Na kisha una ndoto mbaya ambapo nyoka inaonekana kwako na karibu kukuuma, ugonjwa huanza kufanya kazi. Na wakati unakuja ambapo watu wanaacha kanisa. Uwe makini nao, maana ukiongea nao mambo ya dini wanakuambia usizungumze nami kuhusu hilo. Kwa sababu ujumbe huo unasumbua. Turudi kwenye aya ya 11 ambayo ilisumbua nyumba nzima. Ninafikiria kwamba ukiharibu nyumba moja, mbili au tatu, basi unaishia na jiji zima. Na mkitumia miaka 2000 kuhadaa jamaa mbili au tatu, wanapoenda kutazama, karibu uwe na ulimwengu uliopinduliwa. Nini kimetokea? Kazi yetu ni kufunika midomo ya mfumo huo wote wa Kikatoliki wa Kiprotestanti. Midomo ya kila mtu lazima ifunikwe. Mradi huo ni wa kimataifa. Namaanisha, na usifikiri kwamba Jose Luis atafanya hivyo. Baba yangu, yule anayeishi ndani yangu, anajua jinsi ya kuifanya. Ana mbinu zake na mambo yake. Tazama, katika kosa lililofanyika hapo, ikaibuka kuwa nilizungumza na milioni 4 kwa wakati mmoja. Milioni 4 na walipigana kutupa muda huo. Hiyo ingegharimu pesa nyingi. Hata bure. Naam, Mungu ndiye aliye na utaratibu huo. Siwezi kutawala. Mimi, Jose Luis, siwezi kutawala hilo, lakini Mungu. Baba yako ni nani? Yeye ndiye anayetengeneza kila kitu anapotaka. Sasa angalia wanachofanya. Kusudi la mafundisho hayo ni nini? Kufundisha kwa faida isiyo ya uaminifu ambayo siyo rahisi. Ndiyo maana unapotoa zaka na sadaka kwa watu hao, huo ni kukosa uaminifu, maana hawakuambii ukweli na unawapa pesa waendelee na uongo. Angalia, na leo ilikuwa katika habari kuhusu makuhani wengine kutumia vibaya. Je, ulimwona? Sikufanikiwa kuona habari kamili, lakini napokea kwamba ikiwa hawataamka kwa wakati kutoka kwa udanganyifu huo, basi wanaweza kujiangamiza wenyewe. Kwamba wao wenyewe kidogo kidogo wanajiangamiza wenyewe. Labda hiyo itaanguka. Malaika aliyemchanganya Yohana alimwambia kwamba siku moja yule kahaba mkuu, wafanyabiashara wa dunia wataomboleza. Ni nini kingine kilichosalia kwa tohara? Kufundisha kwa faida isiyo ya uaminifu ambayo siyo rahisi. Hivyo ni wakati ujao usio na uhakika. Wanachotoa hawajui kitakachotokea. Wanasema dunia itaisha. Nao wanajibu ndiyo, itaisha. Na itakuwaje? Naam, moto na kiberiti vitaanguka kutoka mbinguni. Na nini kilitokea kwa ahadi kwamba wapole watairithi dunia? Hapana, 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 dunia itaungua kwa moto. Lakini basi hatutakaa naye hapa milele na miili ya utukufu. Hapana, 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 lakini kwanza huja mlipuko na huja miaka 1000 ya dhiki. Wao watu hawa hawajui wanachoamini au wanachothibitisha. Ona kwamba ni hivi, kwamba diploma zote zilizo katika kitabu cha Ufunuo zote zinatofautiana. Kuna vyuo vyote vya theolojia. Huko Marekani, London, Ujerumani, katika sehemu zote zilizopo, zote zinatofautiana na Apokalipse zote. Kwa hiyo hilo haliko wazi. Kweli, ikiwa Yohana mwenyewe anasema, niliona na sikuelewa, nilisikia na sikuelewa. Naam, wale wanaoisoma wataelewa nini? Nenda takwimu. Watu hao wanasoma theolojia kwa miaka 8. Kuelewa tu kwamba kuja kuna maanisha kuondoka. Kwa hivyo ukifika kwenye jengo hili na kuona linasema kiingilio, kuingia kuna maanisha kutoka. Kwa hivyo pato ni pembejeo. Na kisha Ndugu, hilo ndilo tunalopigana nalo, na yule nyoka wa tohara mdanganyifu, na injili ya uongo ya Waprotestanti wote, Wapentekoste wote, Wabaptisti, Wakarismatiki, Wamormoni. Kila kitu, kila kitu kinachohubiriwa huko nje sio injili ya kweli. Unapaswa kuwa wazi juu ya hilo. Na ni wazi sana kwamba tuna ushahidi. Hatuna ubishi, yaani hakuna mtu anayeweza kuja kwetu na hadithi. Lo, na wanaamini kwamba kwa kusema vibaya juu yangu na kutoa mashaka utaondoka hapa. Lakini kutokana na udhabiti ulionao, kinyume chake, wanachofanya ni kwamba wanakuthibitisha zaidi. Ikiwa wangekuwa na busara, hapana, hawangegusa somo, kwa sababu kutugusa inakuwa kama sinema ya Gremlin iliyoloa na kuongezeka. Huwezi kutupa maji. Tuko imara. Tunabaki imara. Na ole wako na kuambia kwenye mtandao kupitia njia hii, kwa sababu hivi karibuni utaona kwa sababu ya tumbo lako, kwa kutotoa mshahara mdogo, pesa kidogo kwa ukweli. Una tabia ya kuikana, maana tazama, hudhamini ukweli na unapendelea kuuza hiyo haki ya mzaliwa wa kwanza kwa sahani ya dengu ambayo aliinunua kwa bei ya damu. Na utaenda kulipia. Unajua na nini? Kutozirithi ahadi za Bwana. Halo, nilikuambia. Sichezi. Mabadiliko yanakuja na utabaki. Sikusema kwamba utapotea, nilisema kwamba utaendelea kutazama jinsi wanavyotubadilisha. Kisha kutakuwa na mavuno mengine kwa ajili yenu, lakini mtateseka. Wale wanaojua wote watabadilishwa. Kila mtu ambaye akili yake nimeifanya upya. Halo, nilikuambia hivyo. Watakosa mabadiliko. Hawatapoteza wokovu wao, lakini mabadiliko bila kuwa na nia mpya hayaingii humo.